Ishi maisha yako mama, achana naye. Akirudi kazini sawa, siporudi basi maisha yataendelea.
Bado namhitaji Suzi.
Yule mwanamke nilikukuta naye ni nani kwako?
Ni mwanamke wangu, lakini hatuko serious. Just for fun.
Kwa hiyo unataka kunitumia kama tishu? Ufutie uchafu wako kisha unitupe.
Tatizo lako wewe unaongea sana na humpi mtu nafasi ya kumsikiliza.
Kwa nini umempa hela Tiara?
Aliniomba nikampa, kwa sababu ni lazima nimpe, ni mke wangu.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Nilijisemea nataka nimalize umri wangu nikiwa mwenye utulivu na furaha. Walipotongozana sikuwepo, nilikuja kujua baadaye, na bado nikaachana na mtu aliyekuwa akinipa utulivu na kuwapisha wao. Lakini leo naonekana mimi ndiye ninayeharibu. Haidhuru, lakini naona nikiwachia ofisi yao.
Daddy,
Naam,
samahani, kuna kitu nataka nikueleze kidogo.
sawa, nakusikiliza.
Hivi baba, unajua sio kama mimi sitaki kumwoa yule mwanamke, lakini tatizo lipo kwenye ule ujauzito alioubeba. Hapo alipo anataka atoe ile mimba kwa sababu anadai hayuko sawa kiakili. Huoni kama ni riski hiyo daddy? Hivi tunavyoongea yuko ndani analia, analia. Nimejaribu kumbembeleza hataki. So daddy, please, please I beg you. Kwa sababu unaweza kutumia busara na utu uzima. At least ongea naye, mshawishi asifanye hicho kitu.
Nimekuelewa James.
Okay, so
No, wewe nenda ukamwite, mimi siwezi kumfuata huko, lakini hakikisha mamako haoni na haelewi nini kinaendelea huko. Mwite anifuate hapa, sawa? Mimi namsubiri hapa.
daddy ataelewa.
Wewe nenda mwambie mzee anakuita.
Okay. Baba kuita.
Pole sana mama. James amenieleza kila kitu na naelewa kila kitu sasa hivi. Hivi unaweza kunieleza kwa nini umechukua maamuzi ya kutaka kutoa ujauzito?
Niambie, usiogope mama, niambie.
Kwa sababu akili yangu haiko tayari kulipokea hili baba. Na hapa nilipo mimi mwenyewe sioni kama ni kweli niko sahihi kufanya kitu kama hicho. Na isitoshe akili yangu haiko sahihi baba. Sasa nikija kurudisha kumbukumbu zangu, nitamchukuliaje mwanangu?
Lakini umefikiria pande zote mbili,
Kivipi?
ya wewe kurudi kuwa sawa na kutokuwa sawa.
Mimi mara nyingi napenda kufikiria positive.
Vizuri. Sasa naomba nikuambie kitu, lakini maamuzi ya mwisho ni ya kwako wewe na wala sitayaingilia. Unajua kama mwili wa mwanamke ndio mwili delicate kabisa. Unaweza kuona leo unapata ujauzito unatoa, lakini kesho mwili huo unachoka na wewe ndio unataka kupata mtoto. Sasa utamlaumu nani kwenye hilo? Kuna watu wanakesha kwenye manyumba ya ibada huko, wengine makanisani, misikitini, wengine hawatoki kwa waganga wa kienyeji asubuhi, mchana, jioni, usiku, wanatafuta hao watoto na hawawapati. Sasa sioni sababu ya wewe kutokuwa na kumbukumbu nzito kiasi cha kutaka kuchukua maamuzi ya kutoa mimba. Na mwisho kabisa, mwanangu, sisi wazazi wake tupo na tuko tayari kumlea huyo mtoto. Mimi yangu ni hayo tu. Kaa ujifikirie.
Hiki ndo kiasi cha pesa tulichokadiria.
Round off. Umeweka kiasi gani kwenye tender notice yetu?
Kwa hapa nimeandika. Hii hapa.
Okay. Hii tubidi tumwachie anko wako. Yeye ndio anaweza kwenda sambamba naye mahesabu na kila kitu kikaenda sawa.
Ni sawa, mimi mwenyewe namwaminia.
Wewe mzee hufi haraka. Tulikuwa tumekuongelea sasa hivi.
Kuna nini kwa?
Ndio unaenda?
Yeah. Vipi, ulikuwa na lolote la kuongea na mimi?
Nitaongea nini mimi sasa? Hata nikiongea mambo ni yale yale. Sina chochote cha kuongea.
Come on.
Kweli.
Just ongea chochote.
Nilikuwa naomba nikuombe kitu.
Kwa nini? Kwa nini usitulie tu nyumbani ukapumzika? Eh?
Hata nikikaa nyumbani nitafanya nini? Sina kitu chochote cha kufanya. Si bora tu niende kwa Tamari nikatembee. Acha wivu James.
Okay. Hamna shida.
Yeah, hii nadhani iko sawa. Sema nitawapa majibu kesho.
Kwa nini?
Siko vizuri kiakili kwa leo. Kuna mambo kidogo yananisumbua kwenye kichwa changu.
Au kwa sababu James alipokuja mimi nikaamua kuondoka?
Samahani, nimesema kwamba siko vizuri kiakili. Sasa naweza nikaongea maneno hapa labda nikakosea, mimi ni binadamu.
Kama kuna lolote nimekukosea nisamehe basi.
Haina shida. Samahani, naomba niongee na simu kidogo.
Umeona madhara ya kuchanganya kazi na mapenzi? Sasa mmegombana tu kidogo, nataka kubembeleza.
Unajua hili jambo tunalolifanya sio dogo hata kidogo, na itafika pahala itabidi nichukue maamuzi magumu, na saa nyingine hata naweza nisikushirikishe katika maamuzi yangu, lakini yote hii si kwa ubaya, ni kwa ajili tu ya faida yetu sote. Na nitakuomba sana, endapo kuna sehemu utaona nimekosea, mimi nachotaka unisaidie vitu hivi viwili. Cha kwanza utulize akili, lakini cha pili jaribu kumshauri James utakavyoona inafaa. Hayo mengine yote wewe niachie mimi.
Kabisa.
Mambo.
Poa.
Sijakuambia wewe mguu pande. Poa. Huyu kakwambia mimi nani yake?
We Nana, huko unapata kuelekea huko sio kuzuri.
Ha? Nimekwambia sijaongea na wewe. Kwa nini unapenda kuingilia mazungumzo ya watu? Nimekwambia sijaongea na wewe. Ohe hahe mkubwa wewe unaishi kwa kutegemea wanawake.
We koma we, funga bakuli lako chafu hivyo mbwa koko we.
We bibi, we bibi. Usitake nikuvunjie heshima, sawa eh? Hey.
Heshima mama yako huko kwa wapuzi wenzio, hapa ni kwangu we, pua kama tanuri za mkate.
Ha. Kwa hiyo kama kwako nimekuja hapa kuongea na mwanao na sio wewe.
Pokolo pokolo.
Hey. We dada, sikia nikupe taarifa zako. Kama ulikuwa hujui, mimi ndo mwanamke wa Hari. Tena huwa naishi humu humu. Hivi hapa tu ameniambia nirudi kwetu hivi karibuni kwa sababu wewe unakuja. Yaani Hari akishaona amepata mwanamke mwenye pesa, huwa ananiambia niende kwetu. Ili sasa wakupurure, watumie pesa zako na zikishaisha unatupiwa mbali. Shoga yangu, upo. Upo. Ha, tena hivi karibuni kuna mwanamke mwenzako alikuja hivyo hivyo na pesa zake, akaahidiwa hadi ya harusi. Hiyo harusi isiwe. Wametumia pesa zake shoga yangu, zilivyoisha sasa wakamtupia huko.
Umeshamaliza kumwelezea?
We, nilivyoanza nikutaarifu.
Mama, warudi ndani, sisi acha tuondoke. Achana naye huyu.
Kwanza ondoa ile takataka yako, nitakuja kumfyeka panga.
Bwana we bibi kelele wewe.
We funga domo lako, pua limekutanuka, mwangalie we mtoto una haya eh. We mshenzi we, kamwambie mama yako, sio mimi. Fyoko.
Mama, naomba tumwache aongee ili hasira yake iweze.
We! Nani ana hasira?
Wewe una hasira.
Aha. Kwa hiyo hadi wewe pia wamekuroga. Wamekuroga, unaona hawa watu. Sasa nakwambia hivi, wewe utakuja kunikumbuka mimi. Utakumbuka maneno yangu wewe.
Mama, wewe kapumzike ndani. Mwache huyu aendelee kupiga kelele zake hapa, sisi tunaondoka.
Muondoke mwende wapi? Njooni mnigonge. Siondoki hapa. Njooni mnigonge.
Wewe.
Wewe kitu gani?
Wewe nitakumwaga kinyesi nakwambia.
Njooni mnigonge. Njoo, njoo. Njoo nimwage kinyesi.
Wewe unajua akili zangu. Lete mimi niendeshe baby. Wewe unajua akili zangu zilivyo.
Ha. Sitoki. Njooni mnigonge.
Ngoje, kaa hapo nikuonyeshe.
Ndio nishakaa.
Jumba la mzigo. Kaa kama mwanamke kweli, kaa. Usome kupalama kama
Usinitafute maneno mbibi.
we, koma we, kwenda mbwa hilo. Hilo limeachwa. Mbavu.
Hodi huku.
Karibu.
Kimewaka huko shoga yangu.
He, wapi?
Kwa mama yake Hari.
He.
Nana amemfumania Hari.
Ah, jamani nyie huyu Nana, jamani huyu mtoto huyu mbona ni mjinga hivi?
Hasa mjinga wa nini wakati huyo ndo anamkosea mwenzake?
Hivi, ili neno unaloliongea hapo unaweza kuongea mbele Hari?
Kama shahidi yani.
Eh.
Ikibidi nitasema.
Unajua nimechoshwa na unafiki wako. Unaelewa ndio eh? Sipendi unafiki wako, nimechoshwa. Wewe naye vipi wewe?
Kama nilivyokuambia sasa. Yawezekana kapigwa huko. Kwa heri shoga yangu.
We Nana. Fungua huko.
Vipi? Umechukizwa eh?
Na nini?
Nana.
Ah, wala.
Sasa mbona uongei?
Leo ni zamu yako kuongea.
Mimi nitaongea. Lakini kwanza nataka uniambie ukweli.
Ah, mimi sijachukizwa na kitu chochote. Sababu nilivyokuona niliamini kabisa utakuwa na mwanamke. Kilichotokea nilikitarajia.
Kwa hiyo hata wewe uko na mwanaume wako?
Hari, mimi napenda mapenzi sana.
Oh.
Tena napenda kudekezwa.
Wow. That's great.
Ningekuwa naye nisingekuwa hapa. Kwa hiyo mwanamke wako alikuwaje?
Oh. Mwanamke wangu mimi alikuwa mrembo kiukweli, kwenye macho yangu naweza nikasema hivyo, na wala sitojali kwamba hata siku wewe ikija ukamuona ukasema oh, Hari alinidanganya, aliniambia mwanamke wake mrembo, mbona wa kawaida. Hilo sitajali, lakini ukweli ni kwamba alikuwa mrembo, mstaarabu na mwenye utu sana.
Okay. Vipi kuhusu masomo?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kiukweli kwa sababu nilipata mkopo wa 100%. Nikaweza kusoma civil engineering. Yeah.
Wow, nice.
Yeah, alafu pia nikachukua na kozi fupi fupi za interior design.
Ah, unapenda sana mambo ya designing?
Yeah, of course. Yaani mimi napenda yale kazi na vile vitu vya kuumiza sana kichwa.
Oh, basi tunafanana.
Ah. Kwa hiyo na wewe umesoma nilichosoma mimi?
Masuala ya sherehe, lakini kilichonipeleka shule ni sheria.
Oh, okay.
Kwa hiyo kama hautojali, unaweza kuungana na mimi kwenye kampuni yangu. Nina kampuni ya mambo ya sherehe.
Yes, ma'am. Are you serious?
I am.
Utaniua wewe, kweli?
Kweli?
Ah, Deal.
Deal?
Yeah, deal. Umetisha sana.
Kweli? Oh my God. Yeah. Yeah.
Okay, cheers.
Cheers, yeah.
Tiara, mimi naenda kuoga mara moja.
Nani Tamali, unaweza ukanipa simu yako mara moja nimpigie James? Haya. Maana hata ninavyoviangalia hapa kwa TV sivielewi.
Ukimaliza utarudisha kwenye chaji, maana ina asilimia ndogo sana.
Aha.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Oh, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.